Bana, mambo vipi? Mimi ni Mchizi Kichizi, I hope uko poa na ni time get to know a Dozen Selection, najua uko sawa kuweza kuenjoy na kufahamu yale ambayo nimekuletea siku hapa leo. Bana, kuelekea siku ya Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 6. Bana, hii siku watu wengi wanaisubiri kwa hamu sana, mashabiki wa Simba, maana Yanga tayari washafanya hao. Sasa hivi kinachobaki ni Simba, tunawasubiri tamasha lao litakuwa vipi, kutambulisha wachezaji wapya na waliokuwepo pia msimu uliopita. Sasa klabu ya Simba imetangaza kumtangaza mgeni rasmi wa tukio kubwa ambalo litafanyika pale tarehe 6 mwezi wa 8. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. And of course kitu ambacho watu wengi kwa hawajawaza kama mgeni rasmi anaweza akawa ni mheshimiwa mwenyewe kabisa. Tulikuwa tunawaza atakuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa, ama mkuu wa mkoa wa Dar kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma ilivyokuwa hivyo, lakini leo umetu surprise kwamba mgeni rasmi ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Umepokeaje hii kama shabiki wa Simba? Lakini pia ni tofauti na naamini mama atapata nafasi kwa kuweza kushuhudia vipaji vipya ambavyo vinaonekana pale Simba Day, lakini pia sio kushuhudia vipaji vipya, atapata nafasi kwa kuambia mashabiki wa Simba kupitia mpira. Najua ana muda mrefu ajaenda uwanjani na kuna wakati uwanjani huwa ni kama kushtukiza kwenye mechi za Simba na Yanga, huwa inatokea hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni kitu poa sana. Nikawaza kuwa mbali sana kwamba mgeni rasmi ni Mama Samia, rais wetu anakuwa pale Taifa. Kwa hiyo ALIKIBA atakwenda kuperform mbele ya Mama Samia pale, kwa sababu jua ALIKIBA ndo msanii ambaye ndo amepewa kipaumbele kikubwa kabisa, ambaye ni msanii ambaye ni mkubwa, ambaye atapewa nafasi kuweza kuperform na ana ngoma yake ya Mnyama, unajua vile. Kwa hiyo ngoma ya Mnyama kwa mara ya kwanza ataenda kuiperform pale Taifa, na Mama Samia pia ataisikia kwa mara ya kwanza pale Kiba akiperform pale. Unajua zile, inawezekana Kiba asha perform kipindi cha nyuma huko akiwa mbele ya rais, lakini uwanjani pale nafikiri imetoka kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi nafikiri itakuwa poa sana, tusubiri kabisa tuweze kufahamu King akiwa mbele kabisa pale mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiperform ngoma ya Mnyama itakuwa vipi, au sio bana? Mimi ni Mchizi Kichizi, najua mweza kuenjoy kila noma kwenye Get to Know Dozen Selection. Asante kwa Behind the Camera, anaitwa Witness, ametisha kina mwanoma.